Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi tunaenda muda wa neno. Mchana wa leo twende tukasikie neno linalosema, je, huyu siye yule? Mchana wa leo tukasikie neno linalosema, je, huyu siye yule? Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yohana Mtakatifu 9 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mstari wa 6. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika ya Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi anaona. Basi jirani zake na wale waliomuona zamani kule kuwa ni mwombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Kanisa, Bwana asifiwe. Kipofu alikutana na Bwana. Bwana Yesu alipokutana na yule kipofu alijua hitaji lake. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna mambo Mungu anafanya yeye kwa ajili ya kuwaonyesha wanadamu kuwa yeye ndiye aliyetuumba, yeye ndiye Mungu. Na ndio maana naona nimekuanzia hapo mwanzo ili upate kuelewa kitu gani Mungu alitenda hapa kwa njia ya Yesu. Alitenda jambo ili watu wasikie na waone, wajifunze kwamba Mungu uwezo wake ni mkubwa. Bwana Yesu alikuwa anajifunua hata kwa waaminio wapate kumjua yeye ni nani na ana uwezo gani.
Uwezo aliyokuwa nao Yesu aliwaonyesha kuwa ni uwezo mkubwa sana, na ndio maana alikuwa anafanya vitu mbele yao ili wapate kuona, wamtambue Yesu ni wa namna gani. Kanisa, Bwana asifiwe. Na ndio maana utaona mambo mengi aliyokuwa anafanya Yesu alikuwa anafanya kwa mfumo wa fundisho juu ya watu wake, ili wapate kujua namna alivyowakirimia, namna alivyowakusudia, namna anavyotaka wawe. Kuna namna ambavyo Mungu alikuwa anataka wale wanafunzi wawe. Yesu hakufanya jambo kwa makusudi ya kuwafurahisha watu. Alifanya jambo kwa ajili ya kuwafundisha. Naomba watoto, kila mwenye mtoto naomba umtulize. Kaa na mtoto wako. Kwenye ibada sipendagi watoto wanavyozurura. Mtoto naye akae. Kama ni baba, kaa na mtoto wako. Mama, kaa naye. Asizurure. Kuna wakati anataka kusinzia, kaa naye mama au baba mtoto wako. Tunaelewana? Umfundishe na mtoto kumjenga kwamba hapa ni wapi? Ni nyumba ya Sara. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nyumba ya Sara, na huu ndio muda ambao tunatakiwa tutulize ufahamu na mioyo yetu ili tupate kusikia Mungu leo ametuandalia nini. Ukiruhusu kitu kama kinakuchanganya changanya, kinakuvuruga, hautaelewa, kwa sababu Mungu anaongea kwa point na kwa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa mtu kama unarushwa rushwa kwa sababu ya mazingira ya familia yako, unaweza ukawaharibu na wengine. Kwa lazima ifike mahali tuliza network zote zitulie, ili upate kujifunza, kwa sababu Mungu anaongea kwa njia ya kumtembelea kila mmoja kwa neno lake. Sasa unaweza kukuta ule muda Mungu anakutembelea wewe ndio umetingwa sijui na mambo gani, Mungu anapita, hajawahi kusimama. Yaani kama unavyoliona jua, neno la Mungu ni sawa na hili jua unavyoliona, halijawahi kusimama. Na amesema neno lake alilolituma duniani halitamrudia bure, litatimiza yale makusudi alilolituma, nalo litafanikiwa. Kwa hiyo wewe kama umekuja hapa ili uliache neno kwenye kiti, litakaa. Yaani kama umekuja ili uliache neno kwenye kiti, litakaa. Yule atakayekuja kukutana nao utashangaa mambo atakayofanya. Mbona nilikuwa naweza kufanya mimi, ilikuwaje? Kwa tulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipokuwa anamtumia Yesu kwenye ulimwengu huu, alikuwa anamtumia kutufundisha tumjue Mungu. Yaani sura ya Mungu ilikuwa inafunuliwa ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana utaona hata ilipofika wakati alipoongea kwa swala la Baba, manake Mungu aliwauliza wale waliomuuliza awaonyeshe Baba, akawaambia, mbona mmekaa na mimi siku zote msinijue? Yule aliyomuuliza, wewe umekaa na mimi siku zote usinijue? Mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mambo aliyokuwa anayatenda Yesu, alikuwa anatenda kumfunua Mungu asionekana kwa macho ya damu na nyama, apate kuonekana. Watu wamuone kupitia matendo ya Yesu, lakini wamsikie kupitia neno la Yesu. Katika hilo eneo Tunayasoma hapa yana lengo hilo hilo, yana lengo na maana lile lile ambalo Yesu wakati ule yuko duniani katika mwili wake alifanya. Alikuwa na makusudi ya kuwafundisha aliyokuwa nao, sio kutenda ajionyeshe yeye si na, hapana, awafundishe, awaonyeshe Mungu ni nani na ana uwezo kiasi gani. Ndio maana alimponya huyu kipofu aliyekuwa amezaliwa kipofu, na ndio maana unaona anasema bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Bali kazi za nani? Za Mungu zidhihirishwe ndani ya matendo, ndani ya kile anachokitenda Yesu, kazi za Mungu zidhihirishwe. Zinapodhihirishwa, ina maana watu wanajua Mungu ni nani. Na ndio maana utaona ameenda Misri kwa njia ya Musa, bado hakuwaacha waganga na yale mambo yao, akawazuia. Hata walifanya, lakini ilifika mahali wakakwama. Alafu wao waganga ndio wakamwambia Farao, Farao, hicho kitu ambacho anacho Musa sio binadamu, ni mkono wa Mungu. Alafu akamwambia, tukwambie kitu, yaani tumeona wewe unamwangukia Musa. Alafu akamshauri, kubaliana naye mapema, maana hutaweza. Kwa nini? Ile miujiza waliofanya waganga wakati wa Musa ikamezwa na muujiza wa Musa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Alafu matendo aliyokuwa anatenda Mungu wakati wa Farao akawazuia wana wa Israeli hawakutendewa hata neno baya. Kitu gani kilikuwa kinadhihirishwa? Kazi za Mungu zilikuwa zinadhihirishwa ndani ya yale matendo. Kanisa, Bwana asifiwe. Na ndivyo Mungu hata leo anataka unaposikia neno lake, analenga matendo yake kwa huyu mtu kuwa alikuwa anajidhihirisha kupitia kumponya kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kazi zake zidhihirishwe. Mungu anapenda adhihirishwe, adhihirishwe. Na wewe unaweza kuwa sehemu ya kudhihirisha kazi za Mungu. Lakini kuna kitu ambacho nataka ukielewe mchana wa leo. Hicho kitu kinaanza kusema hivi, mstari wa 6. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho, akamwambia, nenda kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda akanawa, akarudi akaona. Kanisa, Bwana asifiwe. Hapa kuna kitu Mungu anaongea, na hii ndio hatua ya kwanza kabisa ambayo mwanadamu anaweza akapata jambo lolote kwa Mungu kirahisi sana. Mungu anamtaka mtu anayekubali Mungu anamtaka mtu anayekubali. Kukubali kwa nini? Kwa sababu mwanadamu ameumbiwa hiari ya kukubali au kukataa. Yaani ndani masumbufu mengi, na ndio maana tunaona vitu vingi vimejawa na kufundisha. Kwa nini? Wapo wanaokubali, wapo wanaokataa. Ni mfumo wa Mungu ameuweka mwenyewe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tangu wanadamu wameshiriki dhambi ya kile kitu ambacho Adamu alikatazwa asile, ndani yake kuna ubaya na uzuri. Sasa tunatembea katika mfumo wa kukubali au kukataa, na ndio maana naona imeandikwa hapa, kuna kitu huyu mtu tayari amekusudiwa apone. Bwana Yesu asifiwe. Amekusudiwa apokee muujiza wake, na alikuwa mtu mzima huyu, lakini Bwana Yesu akatengeneza kitu, lile tope akampaka kwenye macho, alafu akamwambia nenda kanawe kwenye birika la Siloamu, utaona kuna black pale, gaga gaga, inasema aliyetumwa. Si angeweza kukataa? Wewe unafikiri birika lile lilikuwa pale karibu na Yesu? Halikuwa karibu na Yesu, ilikuwa mbali. Akamwambia nenda kanawe. Akaenda kule akanawa, akarudi anaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nachosema, rahisi ya uwezo wa kupokea kwa Bwana iko ndani yako mwenyewe. Rahisi ya kuweza kupokea chochote kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi iko ndani yako. Ndani yako yako mambo makubwa mawili, na lazima moja lifanye kazi, ama kukubali ama kukataa. Sasa unapokubali, unaruhusu utumwe, unaruhusu hichi ambacho Yesu alimwambia huyo akafanye, na alipoenda kufanya alikamilisha muujiza wake. Angekataa, hakuna kitu ambacho kingetokea, kwa sababu tayari lile neno la muujiza lipo katika kutumwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu baba alipokubali lile neno la Yesu akaliunganisha, na ndipo kilipoenda kutokea kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, wanadamu wanaweza wakasema hivi, mbona jambo hili ambalo Mungu anaongea na mimi kwamba atanitendea, mbona nimehangaika sana, nimetaka kutendewa na sijatendewa. Sasa sikiliza nikwambie, pana tofauti ya mahangaiko ya mwanadamu na pana tofauti ya neno la Mungu, kwa sababu Mungu ameviumba vitu vyote kwa neno lake. Mungu ameumba vitu vyote kwa nini? Unapolikubali neno lake, maana yake umekubali kile ambacho hauna uwe nacho. Bwana asifiwe. Si unanielewa ninavyoongea? Unapokubali, unaposema ndio kwa Bwana Yesu, ndio unalikubali neno lake, na ukilikubali linakiumba kile ulichokuwa hauna na unakuwa nacho. Ndivyo Mungu anavyotaka sana. Ni kweli alikuwa haoni tangu kuzaliwa, lakini kile kitendo cha kukubali kwenda kwenye lile birika la Siloamu akanawe, akapata kuona. Lazima ufahamu, lazima ufahamu. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo mwanadamu ukiwa na utayari huo, Mungu kukupa kile ambacho unakihitaji ni rahisi. Bwana asifiwe. Lakini ujumbe wangu unasimamia hapo kwenye mstari wa 9, ndio ujumbe wangu unasimamia. Unasema hivi: wengine wakasema ndiye, wengine wakasema la, lakini amefanana naye. Yeye mwenyewe alisema mimi ndiye. Bwana asifiwe. Naongelea kukubali. Kukubali, yani huyu hakukwepesha, yani hakutaka aseme alijiweka wazi. Turudi hapo mstari wa 8, anasema basi jirani zake na wale waliomuona zamani kuwa ni muombaji wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba? Huyu, yani wanaulizana, huyu siye yule? Sikiliza sasa hapo, huo mstari wa 8 ndio wenye pointi ya maana sana katika ujumbe wa leo. Tunapoendelea na ibada hii, ujumbe huu au huo mstari wa 8 huu unakuuliza wewe, unataka kuendelea kuwa yule yule au unataka kuwa mwingine kama hivi huyu alivyotendewa? Unakuuliza. Kanisa, Bwana asifiwe. Mstari wa 8 unakuuliza wewe, unataka kuwa yule yule? Unataka kuwa muombaji? Siongelei mfanya maombi. Muombaji, unajua, muomba chakula, muomba mavazi. Unataka kuwa muomba kibarua? Kanisa, Bwana asifiwe. Unataka kuwa muomba kodi ya meza? Kwani wewe mikono una? Na wewe siku nyingine naambia hakuna cha kodi ya meza leo. Leo tunaenda wapi? Tunaenda ile nani ya pale, kama ni Miomboni si wapi, tunaenda kula na familia yote. Mama huyo naye, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwani hivi mafundi wa cherehani wa kushona ni wanaume peke yao tunashonewaga mifuko? Nyinyi kwenye gauni zenu hamna mifuko? Alafu najua hela za wanawake unajua zikai kwenye mifuko. Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbushwa nini? Wanawake hela zao zinakaa kwenye mipochi ile mikubwa ile. Ile ya kubeba, ambao wanaume hatuwezi kubeba. Sasa mle kwenye yale mapochi kuna pochi nzuri, hebu lete pochi hiyo. Neema lete pochi hiyo. Neema lete pochi hiyo, lete. Lete hapa. Mimi sitaki kuchungulia vilivyomo humu ndani. Kama kuna visepe kule, sio kazi yangu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Pamoja na ilivyo hivi pochi hii si ya kike hii. Yaani mkimwona mwanaume mbeba pochi kama hii afu amekaa hivi, afu anatembea kwa peke yake. Unajua si wanaume tunaanza kupiga. Huyu mwanaume vipi? Bwana, ila tukiona amebeba hivi pembeni yuko mama. Tunafurahi sana. Bwana asifiwe. Sasa hii pochi kwa neno ambalo nakuhubiri leo, kazi yake hii sio kuweka nguo za watoto wadogo peke yake. Hii pochi inatakiwa iwe na milango.
Kanisa, mnanielewa?
Amina.
Iwe na nini?
Na milango.
Utakuta kuna mlango wa hapa, kuna mlango wa hapa, kuna mlango wa hapa. Mlango mingine kinatakiwa kikae kitu cha thamani ambacho hii pochi atakiwa achukue mtu mwingine. Si mnanielewa navyoongea? Sasa ikiwa hizi pochi zinatakiwa zijae vitu vya thamani, mstari wa 8 unakuuliza, je, unataka uendelee kwenye pochi yako kuweka visepe? Sijasema Mungu mna visepe. Kanisa mnanielewa? Kanisa mnanielewa? Ukitaka kuendelea pochi yako, alafu wanawake wengine hela zao wanaweka kwenye pembo, na Bwana anajua, sio kwamba haelewi. Mnafunga kwenye nguo, kwenye vitenge, sawa, ila huwezi kufunga kwenye kitenge milioni 1. Ah, we subutu yake milioni 1 inaning'inia, au watu wanajua ile watakuacha wana wewe, ukipanda bajaji wanayo. Kanisa mnanielewa? Kwa sasa Mungu anaongelea namna ya mabadiliko. Sikiliza, badiliko analoliongelea ni kwamba, je, utaendelea kuwa yule yule aliyekuwa anaombaomba, aliyekuwa anaweka kwenye pochi visepe vya mtoto? Je, utaendelea baba kuwa mifuko haina kitu hivyo hivyo? Si mnanielewa navyoongea? Utabaki kuwa na hali yako hiyo hiyo? Ndio anaongelea, anasema je, ndio ujumbe, ndio point, main point ya ujumbe inakuuliza. Na ndio maana nikakwambia ndani yako unayo majibu mpaka ujumbe huu utakapofika mwisho, tayari ndani yako unakuwa umeshaamua. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo Ni sawa na ile inayosema apandacho mtu ndicho atakachovuna, na ndivyo inavyosema hata leo. Ukiwa mtu mwenye kuelewa Mungu anaongea nini, ni rahisi kubadilika. Kanisa, Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, kama Mungu asingetuletea ule uamsho, hata hili neno Mungu asingelileta, tungepewa lingine. Huyu baba alifunga siku ngapi? Huyu baba alifunga siku ngapi? Alifunga, huyu kipofu alifunga siku 40. Siku mbili. Hata Yesu yeye akawa na shida kila siku aliyopakwa, akaambiwa nenda, akaenda, akanawa, akarudi na fanyaje? Sikiliza nikwambie, kuna mambo hayahitaji kufunga na kuomba. Kuna mambo yanahitaji maamuzi ya kwako, ndio au hapana. Wewe kanisa, unaelewa? Huyu baba alipoambiwa nenda, akakubali. Alipokubali kapokea alichokuwa anakihitaji. Kanisa, Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo ambayo Mungu anakuuliza wewe moyoni mwako katika jambo lolote. Huyu alikuwa kipofu, shida yake alikuwa anahitaji kuona. Muujiza wake alitaka aone. Sasa ndivyo na wewe unaulizwa, unataka kuwa yule yule? Unataka uendelee kubaki katika njia yako ya kutokuona? Unajua neno kipofu, hatuongelei sasa macho. Neno kutoona tunalipeleka katika mazingira yetu yote. Ukifika mahali sio nzuri, unaichukia, na ukafika mahali ukasirika, ukasema sasa naendelea kuwa hivi mpaka lini? Ni rahisi Mungu kufanya. Kanisa, Bwana asifiwe. Unajua walio Mungu anataka muone mtu aliyechoka, anaongea naye maneno magumu. Kanisa leo. Na Mungu katika magumu kawatendea wengi sana. Kawatendea wengi wengi tu. Lakini ya wewe kujifungua kwake na kumwambia mimi sitaki kuwa yule yule. Unaweza ukapata kitu katika ujumbe. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee na ujumbe huu, tunaenda hatua ya pili. Hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Hii ujumbe una hatua tatu. Hatua ya pili ni papo hapo 9:25 mpaka 34. 25 mpaka 34. Biblia inasema hivi: yule aliyotendewa, sikiliza anavyoongea. 25. Basi yule mtu akajibu kwamba yeye ni mwenye dhambi sijui. Najua neno moja, kuwa mimi nalikuwa kipofu, sasa naona. Basi wakamwambia, alikutendea nini? Alikufumbua macho jinsi gani? Akawajibu, nimekwisha kuwaambia, wala hamkusikia. Mbona mnataka kusikia tena? Ninyi nanyi mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakisema, wewe u mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Sisi tunajua kuwa Mungu alisema na Musa, bali yule hatujui atokako. Yule mtu akajibu akawaambia, hii ni ajabu kwamba ninyi hamjui atokako, naye alinifumbua macho. Twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Tokea hapo hatujasikia kuwa mtu ameyafumbua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo. Kama huyu asingetoka kwa Mungu, asingeweza kutenda neno lolote. Wakajibu wakamwambia, ama wewe ulizaliwa katika dhambi tupu, nawe unatufundisha sisi? Wakamtoa nje. Kanisa, Bwana asifiwe. Huyu aliyopewa kuona, wale wa Wayahudi waliokuwa wanapingana na Bwana, Mafarisayo, walikuwa wanataka akatae kuwa Ushawishi akatae kuwa hajatendewa. Leo hii nguvu unaweza ukafikiri itatoka nje ya moyo wako, lakini kwa neno la leo hiyo nguvu haiko nje ya moyo wako, unayo ndani wewe mwenyewe. Kanisa, Bwana asifiwe. Aliyekuwa kipofu akapewa neno na Bwana la kuona, akalifanyia kazi akaona. Sina maana kuna nguvu ameikataa na kuna nguvu ameipokea. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa ili ionekane kuna nguvu moja imesimama imetenda kazi, ina maana lazima tuone aliyekuwa haoni anaona. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Biblia inaongelea mashindano aliyokuwa nayo yule aliyepewa kuona. Yalikuwa ni mashindano ya kumfanya akane, akatae kuwa hajaona, abaki kwenye hali nyingine ile ile ambayo ya kwanza. Sasa huyu baba, ona Mungu alivyo wa ajabu. Huyu baba akaanza kuwakataza wale watu na kuwaambia, mbona hichi kitu nyinyi mnaelewa sana, mbona mnajua, lakini kwa nini mnapenda kukisikia? Mnataka mkisikie, na maana nyinyi mnakitaka, ila kuna kitu kinawazuia msikipate. Wakajifanya kana kwamba wanampinga pinga, lakini kweli walikuwa wanataka na wao muujiza wa kutendewa, lakini mioyo yao ilikuwa inapingana na Bwana. Wanataka muujiza wa Bwana, lakini Bwana mwenyewe hawamkubali ndani ya mioyo yao. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Na hii ndiyo nguvu inayomkamata mwanadamu katika ufahamu wa ndani na kumfanya aendelee kukaa hali ya upofu wa kiroho. Anaonekana anampenda Bwana, lakini kwa ndani hamkubali. Hili jambo waliokuwa nao sana Mafarisayo, walikuwa wanataka Bwana watendee, lakini ndani ya mioyo yao hawamkubali. Sasa huyu baba waliokuwa wanamwita, alikokuwa anajieleza, alikuwa anajieleza vitu vya point, vitu vya maana, kwamba mbona tunajua mwenye dhambi hawezi kufanya hili. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Na wala hakuwa miongoni mwa wanafunzi wale 12. Lakini ona majibu aliyokuwa na wajibu wale walimu wa Biblia, walimu wa maandiko. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kimeingia kitu kipya, yameingia mabadiliko. Yale mabadiliko ndiyo Mungu anayosema yakishakuja ndani ya moyo wako, huwezi kukubali kuendelea kukaa chini ya mgandamizo wa fikra mbaya na zisizofaa. Hutakubali. Lazima utataka ile hatua mpya iliyokuja ikupeleke kwingine, ikupeleke mbele, ikupeleke uendelee kufanya sawasawa na hatua mpya iliyokuja, kwa sababu ukikaa kwenye hatua ile ambayo Mungu amekukuta nayo haiwezekani kubadilika. Lazima ufike mahali uikatae mwenyewe. Kanisa, unanielewa? Hey, unaikataa mwenyewe ile hali ambayo Ya mgandamizo wa fikra unaikataa mwenyewe. Nilisha kufundisha hata Ijumaa, nikakuelekeza kwenye ulimwengu tunaoishi hakuna kitu utakipata kwa ulegevu, haiwezekani. Hauwezi ukakipata kitu kwa ulegevu. Mfumo wa Mungu ni kila jambo lazima ulishindanie. Kwa hiyo hata hali hii ya mgandamizo, kubaki kwenye eneo la kuwa umeshikwa kuwa mateka wa upande mwingine, wakati neno linakuja nje linagonga, ufungue moyo wako liingie, likupe step nyingine. Wewe ndio wa kufungua moyo wako. Kanisa, wananielewa? Unafungua moyo wako afu unasema, Bwana, lete neno lako lipite linibadilishe. Huyu anaonyesha kabisa hapa, anaongea na wale viongozi wamemuita tena, sio mara ya kwanza na mara nyingine tena, anawaambia mbona mnaniitaita kuniuliza uliza nilivyoona? Kuna kitu mmekielewa, ila hamtaki kama kukijua, hamtaki kukipokea. Kanisa, Bwana sifiwe. Na hii hatua, unaona hii hatua ameachiwa aliyetendewa. Bwana yuko pembeni, ni yeye na wale wanaopinga. Kanisa, unanielewa? Sikiliza nikwambie, nikwambie hii kinachokiongelea sio kitatokea huko nje. Unacho wewe mule ndani. Yaani Mungu anaongea na mtu wa ndani. Yule mtu wa ndani akiamua kuchukua hatua ya kutaka mabadiliko yanakuja. Yule mtu wa ndani akikataa, hata angesemeshwa kwa namna gani, haiwezekani. Kwa hiyo eneo hili ni la kuitafakari sana, lakini hatua nyingine ya tatu tunaanzia na kitabu hicho hicho, tunaanza 35 hadi 41. Sikiliza eneo la muhimu sana ambalo linaweza kuwa la mwisho. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, yaani yule kipofu alipowajibu yale maneno wakamtoa nje. Yesu akasikia, naye alipomwona alisema, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Yesu anamuuliza kipofu, wewe wamwamini mwana wa Mungu? Sikiliza yeye anavyojibu. Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemuona, naye anasema na anayesema nawe ndiye. Jibu la akasema naamini Bwana, akamsujudia. Umeona hatua nyingine ya pili, baada ya kupimwa na wale Mafarisayo kule juu ya mabadiliko yake. Yaani mabadiliko, watu wanafikiri mabadiliko yanakuja ili ukaage tu, bwetekage tu, ulalage tu. Mabadiliko sio kukaa. Mungu anapokileta kitu anataka kifanyiwe kazi, kimpate mtu, kimwangaishe namna ya kukitendea. Ndivyo Mungu anavyotaka, sio uwe mtu wa kusikia tu na kukaa na kusikia na hapana, ukitendee kazi. Huyu baba baada ya kuwajibu wale, manake kushindania Shinda. Yesu akamtokea, akamuongoza hatua nyingine. Yule baba hatua nyingine alivyoongozwa akaikubali, akamsujudia. Sasa sikiliza, baada ya huyu kupata hii hatua hii ambayo ni ya muhimu sana, sikiliza Yesu alichosema, mstari wa 39. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wao wanaoona wawe vipofu. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa umeona Yesu alichokuja kubadilisha. Yule anayesema anaona, Yesu amesema amekuja ili awe kipofu. Alafu yule anayesema sioni apate kuona. Sasa sikiliza, Yesu hakuwa na maana ya wale vipofu kwenye hili neno aliloliongea hapa. Wakina nani wanaosema wanaona? Sasa sikiliza, ili ujue Yesu hakuwa na maana ya vipofu kama aliyomponya. Sogea pale mbele, nasema hivi, mstari wa 40, baadhi ya Mafarisayo waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi tu vipofu? Maana tumeona wameelewa, lakini wanauliza. Majibu ya Yesu 41, Yesu akawaambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini sasa mwasema twaona, basi dhambi yenu inakaa. Umeona kuwa Yesu hakuwa na maana ya kipofu pale. Sasa ana maana gani? Unaposema mimi na mabadiliko wakati hauna, wewe ndiye unayeona, maana huna shida ya mwingine akupake matope. Kanisa, Bwana asifiwe. Leo Yesu ndani ya kanisa hili anataka wapake watu matope kwenye macho yao wapate kuona, ila vipofu siwaone. Naona kama watu wana macho. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Akawaambia Mafarisayo, tatizo lenu Mafarisayo, mnasema tunaona. Anasema kama mngekuwa ni vipofu, mimi nimekuja kwa ajili ya vipofu ili wapate kuona, lakini mnasema tunaona, dhambi inakaa. Na ndiyo kosa la Wapentekoste duniani. Wapentekoste ni waliookoka wengi duniani, kosa lao ni hilo ambalo Wayahudi walilifanya limeingia ndani ya kanisa. Watu wamekaa kwenye mgando, ule mgando hawataki wamwamini Yesu kwa neno, awatoe. Wanasema Bwana mwenyewe anajua. Ni kweli Bwana anajua, lakini nataka umwambie mimi sioni. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie, kuna mahali nilimuona Bwana kwa namna ajabu sana. Nilikuwa sina hela na kuna kitu nilikuwa nakitaka, sina hela, yaani sina hela kabisa, na kuna kitu nakitaka. Nikaona tembea tembea, nikasikia ndani sauti ya Bwana inaniambia, wewe ni mali yangu. Nikamwambia ehe, hapa hapa. Kanisa, Bwana asifiwe. Nikasema hapa hapa, mimi ni mali yako. Nikampangia masharti, nikamwambia sasa, sikiliza Bwana, kama mtindo wenyewe ndio huo, nataka unifanyie hivi na unifanyie hivi.
Yaani nataka nikwambie, yaani mpaka leo ukiniuliza Mungu ule mlango alivyofanya, yaani nilifanya maajabu. Yaani nikajikuta mzigo wa hela ninao na alivyokuwa anataka kufanya, yaani nikawa jepesi, sio kwa sababu nilikuwa naomba. Waliookoka wengi akili zao zipo kwenye maombi. Sikiliza nikwambie, kama unaomba bila hatua utaomba sana na hakuna utakachopewa. Narudia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama wewe ni mwombaji alafu sio mchukua hatua, utaomba sana mpaka magoti yanachakaa, lakini hutapokea chochote. Kwa nini? Sikiliza nikwambie, Mungu anataka wanaochukua hatua. Si unanielewa? Lazima ufike mahali utambue hatua yangu ni nini. Hatua. Usifikiri maombi ni kitu kibaya. Maombi ni mlango pia wa kuongea na Mungu, ni kupiga simu. Baada ya kupiga simu, sema na Yesu umeongea na Bwana. Baada ya kuongea, sikiliza nikwambie, Mungu hafanyi kazi kwa njia ya maombi peke yake, anafanya neno lake. Na neno linamtaka anayelitendea kazi, sio anayesikia. Utakaa mpaka utakae, hautaona kitu. Kama wewe ni mtu wa kusikia na kukaa, unabaki mahali pa maiti, maiti ambayo hata kwenye friji inakaa. Ushaona maiti mnasema inawagomea?
Hapana.
Maiti wakiamua kuicharanga ipeleke bucha, watu watakula nyama za mtu. Maiti wataka kuichoma maiti haitaongea, itachomwa. Maiti wakitaka kuifukia chini itafukiliwa. Maiti wakitaka kuisimamisha kichwa chini miguu juu itafukiwa hivyo. Waikalishe kwenye kigole yani wataifanya wanavyotaka. Ni sawasawa na mtu anayelisikia neno asilitendee kazi, anakuwa marehemu, ni maiti. Ndio maana kipofu kanisa na neno viongea. Huyu mtu ambaye anajisemea anaona wakati haoni ni maiti. Na ndio maana Yesu anapata kazi kubwa ndani ya kanisa leo. Kwa nini? Ndani ya kanisa yamejaa maiti, zimejaa maiti ambazo hazisikii harufu, hazioni moto, hazijui nguo, hazijui chochote, wala hazisikii Mungu anaongea nini. Mungu anataka hatua, na hatua ni kukubali. Sioni, mimi nataka kuona, sioni. Kabisa, unanielewa?
Amina.
Anawaambia hawa, sikiliza, Yesu hakuwa na wachukia Wayahudi. Wayahudi ilikuwa ni kanisa. Mafarisayo ni kanisa. Mafarisayo ni kanisa. Anawaambia mnasema mnaona dhambi inakaa. Ana maana gani? Dhambi inakaa ndani ya kanisa. Mtu anaposema mimi nimeokoka basi imetosha. Imetosha nini? Kwani Mungu alikuokoa ili ukae tu? Sio maana yake. Kwa hiyo ili yaje mabadiliko, lazima tubebe ujasiri wa yule kipofu wa kukubali kutumwa, wa kukubali kupakwa matope, wa kukubali kwenda Siloamu. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Tuwamu yako leo wewe ni kukubali. Si mnanielewa? Sikiliza nikwambie. Wakati Mungu ananipa hili neno, si kana kwamba Mungu wengine aongee nao. Ili kanisa hili sio huko, hapa humu ndani kuna watu Mungu tangu ile semina imekuja ameongea nao, lakini wamekaa. Wako humu. Kuna wanawake wamesikia sauti ya Bwana nje na mchungaji Yohana, nje na Esther Masana, wameisikia lakini wamekaa. Wanawake kwa wanaume, mko hapa, Bwana amesema na nyinyi, lakini hakuna mnachokifanyia kazi. Kwa nini tusiwaite maiti hapa? Yaani ni kama unataka Mungu aongee na lugha nyingine. Sijui Mungu hayuko hivi. Huyu aliongea, alimwambia mara ngapi?
Mara moja.
Umeona kwenye eneo ambalo watu wengi wanakwama, wanataka Mungu aongee, aongee, aongee. Na hata tukiwaita hapa kuongoza, sijui leo Mungu ataongea nini? Hey. Mungu anamtaka mchukua hatua, sio msikiaji tu, mchukua hatua. Biblia inakataa. Kwa kama unataka kuona, lazima ukubali kuwa hauoni. Na kama hauoni, manake unataka Bwana akupe kuona. Sasa neno la Bwana akupe kuona liko ndani yako, kukubali hatua nyingine. Usibakie kuwa yule yule. Usibakie kuwa na hali ile ile isiyo na matunda, isiyo na mazao. Ni hali mbaya. Lazima ufike mahali ukatae. Huo ndio upofu. Kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe makubwa. Tumewaona wenzetu kina Daudi. Kumbe lengo la Mungu kuwaita duniani alikuwa na makusudi awatumie, wamtumikie, wafanye kazi yake nzuri, awainue. Yaani wamekusudiwa mambo makubwa. Wewe Mungu amekusudia mambo makubwa, unawaza mambo madogo. Haiwezekani. Sasa ndani yako kuna nguvu mbili. Ndani yako kuna nguvu, lazima nguvu moja uikatae, lazima uruhusu nguvu nyingine. Yaani ndani yako kuna mambo mawili na ndio yanashindana na wewe. Mambo mangapi? Lazima ulikatae moja, uliruhusu lingine. Lazima. Usipofanya hivyo haiwezekani. Haiwezekani. Tutakuwa tunatwanga maji kwenye kinu. Lazima ufike mahali uamue. Sikiliza nikwambie, kama Mungu ameiweka dunia kwa mfumo wa kushindania, ni lazima na wewe ushindanie, ukatae hiyo hali ya kujifanya unaona wakati wewe ni kipofu. Tunaelewana niongea? Amua Bwana akupeleke kwenye hatua, kubaliana nayo hali hiyo ya hatua, hata kama ni ngumu, huko huko ndiko Mungu anataka. Na hayo hayo ndio Mungu anataka, hayo ndio makusudi yake. Kanisa, unanielewa? Usikubali kuwa mtu wa kubembelezwa bembelezwa na kuvutwa vutwa. Mungu hana tabia hiyo ya kumbembeleza bembeleza mtu aende kwenye hatua nyingine. Mungu anapenda kumsemesha ili anapopokea mabadiliko iwe ni haki yake. Mungu ni Mungu wa haki na kweli. Kwa hiyo Unapokubali neno lake, ni haki yako kupewa sawasawa na kukubali kwako.
Amina.
Si mnanielewa? Sikiliza nikwambie. Huyu kipofu alipoambiwa nenda kanawe sehemu fulani, si aoni? Nauliza, si aoni?
Aone.
Bwana alikuwa hajui kuwa haoni huyu ataendaje? Lakini kwa nini alimwagiza huyu akatulia? Na Biblia inasema akaenda akanawa akarudi, anafanyaje?
Anaona.
Ina maana kwa namna yoyote Mungu anapokuambia sehemu fulani, huhitaji maneno mawili. Hilo hilo moja likusaidie kuchukua hatua ya kuwa mtu mwingine. Kanisa, mnanielewa? Kwa moja eneo ambalo tumekuwa wapoteza sana, tunataka Mungu aongee mara tatu, mara nne, mara tano. Kwa ajili ya nini? Hapana, huko sio. Huyu aliambiwa mara moja nenda, akaenda, akanawa, akapokea. Kama mwingine karudi, kapewa kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza, kama utaendelea kuwa unataka Mungu awe anaongea mara mbili, kuna kitu kikubwa sana unakikosa. Unakosa kitu kikubwa sana ambacho hicho ni cha thamani mno. Kanisa, mnanielewa?
Amen.
Sasa ukifika mahali ukatambua kwamba umepoteza kitu cha thamani unakihitaji, lazima ukipate kwa kunyenyekea na kutii. Yaani kunyenyekea ni kukubali na kufanyaje? Na kutii. Kukubali na kutii moyoni mwako, ndivyo Mungu afanyaje? Akirudishe. Alafu kutii kwako, manake neno kutii manake kukubali kutenda, ndio kunaitwa kufanyaje? Kutii. Kwa hili neno limekuja ili turudishiwe. Bwana Yesu asifiwe. Turudishiwe hiyo namna ambayo yeye anaitaka, na tuweze kwenda namna ya kutumwa, namna ya kutumwa, turudishiwe namna ya kutumwa. Siloamu. Sasa Siloamu yako wewe ni kukubali. Yeye anajua ana makusudi gani. Kanisa, Bwana asifiwe. Hicho ndicho nilichopewa. Kama utakubali moyoni mwako Bwana arudishe, alafu utakubali na kutii we mwenyewe kwamba Bwana umelileta hili neno ili yale ambayo niliyakataa kule nikubali sasa na niwe mtii. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nafasi umepewa na Mungu, na ndio ibada ya leo. Tusimame. Huu wimbo unaoenda.